Kuona mateso yangu. Yeye siyo kiziwi, ashindwe kusikia kilio changu. Mkono wake.
Mwite Mchungaji Komba atoe neno kwa ufupi, yani atoe salamu dakika moja, alafu tutaingia katika sifa na tutaendelea kuwaombea kama tulivyopanga.
Ongeza makofi mengi na vigelegele kwa Yesu. Dar es Salaam kwa Yesu. Haleluya. Wangapi wanaamini hizi siku 30 zitakuwa za mavuno yasiyo ya kawaida? Jina la Bwana libarikiwe. Sisi tuliotoka kule Ziwa Nyasa Songea, kuna nyavu inaitwa kokola. Yaani ile inasombaga kila kitu. Siku hizi 30 zitasomba kila kitu kwa jina la Yesu. Anayeamini aseme haleluya. Biblia inasema hivi, sema ehe. Katika Amosi 3 na ule mstari wa 7, Biblia inasema Mungu hafanyi jambo lolote asipomfunulia kwanza mtumishi wake. Sema na mimi, Mungu hafanyi jambo lolote asipomfunulia mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akitaka kufanya jambo, kwanza anamfunulia mtumishi wake. Ananielewa? Aseme haleluya. Na Biblia inaendelea kusema katika ile Isaya, anasema ninyi mlisema Mungu akitufunulia jambo na sisi tutatenda. Mbona amewafunulia jambo hili na kila mtu anafanya ya kwake? Hapo sasa Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sio wote tunaweza kwenda kwenye kilinge, sio wote tunaweza kwenda patakatifu patakatifu. Tumemwambia Bishop, wewe nenda, kile atakachokuambia Mungu sisi tutafanya. Sasa Mungu amemfunulia mtumishi wake kwamba tuwe na siku 30 za Dar es Salaam kwa Yesu. Swali linakuja, wangapi wako tayari kufanyia kazi ufunuo huu? Wasimame wapunge mkono juu namna hii. Ambao watazunguka Dar es Salaam, punga mkono wako, punga mkono. Mkono, naona wachungaji wako tayari. Mkono, mkono, shusha mikono yako, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mlio wengi ni wazazi. Unaonaje uandae chakula kizuri alafu upeleke mezani, hakuna mtu wa kula? Maono yana Mungu, Mungu ana mtumishi wake, mtumishi wake ana watu nyuma yake. Sisi tuko hapa kama wapiga picha. Sema mpiga picha. Tunahitaji mtu mmoja apige picha na itoke. Ana macho mawili, linahitajika jicho moja na bado hayatumiki, hiyo halitumiki lote, bado linahitajika nusu. Kwa hiyo mbeba maono ni mmoja. Sema na mimi ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilishangaa pale Dodoma, vijana wale wanaimba nyimbo na wapenda. Siku moja wakaimba wimbo, mbeba maono wetu Pastor Komba. Nikasema hapo hapo mwishie, msiniue mimi kabla wakati wangu. Mwenye maono hayuko makao makuu Dar es Salaam. Mimi hapa ni mfuasi tu. Ananielewa aseme amen. Hawa wenzangu wote ni wafuasi, hakuna mbeba maono hapa. Akisema mimi Mungu amenionyesha, ni majivuno tu, ni kujivuna. Sisi kazi yetu ni kusikiliza kile alichokiona mbeba maono na sisi kukifanyia kazi. Ndio maana unakuta tumekaa hapa mbele kwa ajili ya kutafsiri kile ambacho Mungu amemwonyesha mtumishi wake. Sio kama naongea na mtu hapa. Sasa na mwalimu wangu mmoja wa Sunday school, sema ehe. Asema usiku wa leo wakati nazungumza na Mungu juu ya hilo somo, nikasema tulia tena uwe na adabu. Ulikuwa unazungumza wapi? Wewe unapewa kafundishe kuwahi ibada. Ulizungumza na Mungu wapi? Sunday school ni syllabus. Sunday school sio ufunuo. Unanielewa vizuri eh? Huwezi kuwa ufunuo kwenye ualimu. Ualimu ni syllabus. Leo kafundishe kuwa ibada, leo batizo wa maji mengi. Jamani, mbeba maono ni mmoja. Ananiunga mkono anyosha kidole juu namna hii. Sema mbeba maono ni mmoja. Sisi wengine wote ni wafuasi. Sasa niko hapa kukuuliza kama uko tayari kwenye ufuasi, nataka upunge tena mkono juu namna hiyo. Ananielewa seme amen. Askofu wangu, leo nimepata nguvu sana kwenye maandamano haya. Nilikuwa na mzee Mwakitano na mzee Salim. Mvua inanyesha.
Na unajua kabla sijafika kwenye tukio nilikutana na watu watatu. Waniambia, mchungaji, leo maandamano hayatakuwepo kwa hali ya mvua. Wewe kwa sababu hujui hali ya Dar es Salaam. Mimi siishi kwa kuijua. Mbeba maono amesema tutaandamana, mimi ni kazi yangu kwenda kwenye eneo la kuandamana. Unajua wakati mwingine askofu upate muda utuletee kina mzee Mali hawa nani waliopita pita jeshi hawa watufundishe kanuni. Mkuu wa kikosi akisema songa mbele, huwezi kusema kuna mto. Wewe ni kuvuka. Sasa nimeingia kwenye kituo, nimemkuta mzee Mwakitalu na mzee Salim, ila naingia mvua limeshuka. Mwili unasema si walikuambia? Nikamwambia mimi sisikilizi wale, mimi nasikiliza leo lazima tuandamane. Bwana Yesu asifiwe. Tukijifunza kuwa wafuasi, nataka nikuambie hatutazama mahali popote. Kama tumefaulu kuandamana leo Dar es Salaam kwa Yesu, tushikamane wiki nzima. Kesho tujae, kesho kutwa tujae, Jumatano tujae, Alhamisi ijae, mpaka Jumapili. Na itakuwa dhambi ambayo ni ngumu kusameheka. Jumapili kwa kampeni yote iliyogharimu maombi na fedha nyingi, eti tuone kiti kiko wazi. Na mshtakiwa wa kwanza, kwa mfano hapa mzee wangu Mgorosi, Jumapili kitokea hiki kiti hakina mtu, wewe ndio wa kujibu kwamba huyu mwenzio yuko wapi. Kwa hiyo kila mtu kwenye kiti chake hakikisha kushoto kuna mtu, kulia kuna mtu, nyuma kuna watu. Wanaamini inawezekana waseme haleluya. Hebu elekeza mkono wako kwenye madhabahu, sema.